Leo nataka kuongea juu ya ulimi. Ambia mwenzako ulimi. Kile ambacho kinaweza kufanya mtu aende jehanamu haraka, kile kinaweza fanya mtu awe adui ya Mungu ni ulimi. Sema ulimi. Na ulimi, nilikuwa nimeandika hiyo kitabu Sunday, lakini si kuihubiri juu ya masaa. Lakini leo nataka kuhubiri mambo ya ulimi. Ambia mwenzako ulimi. Na ulimi hiyo ndio inaongea. Hiyo ndio inaongea. Hiyo ulimi yako ndio inaongea. Na ulimi ni kitu kizuri sana kwa sababu ulimi inaweza jua kupima mambo, lakini imeshida watu wengi. Hebu siku moja ukule ka kitu, hata kitu very smooth, kakuye kwa ulimi, utasikia ulimi yako itasikia kuna kitu kwa ulimi. Is it true? Hata ukiosha meno lakini kubaki ka kitu kadogo, unasikia, utaona mtu akifanya. Kwa nini? Ulimi inajua kupima, lakini mwanadamu ameshindwa kucontrol ulimi. Na kile kimeharibu nyumba, familia kubwa, familia mzuri, kile kimeharibu watu wazuri wanakuwa maadui, kwa sababu upendo inaweza patikana, lakini upendo inaweza amalizwa na ulimi. Ambia mwenzako, upendo umalizwa na ulimi. Na ulimi ni kitu kizuri tena, kwa sababu kama kuna maneno mazuri natoka ni kwa ulimi, kama kuna maneno mbaya ni kwa ulimi. Lakini nataka sasa tusikie ulimi ni nini inaleta kwako. Pastor Matheke, ingia katika kitabu cha Yakobo, hiyo ambayo nimekuambia 3 mstari wa 5.
Yes. Kitabu cha Yakobo, James chapter 3 verse 5.
X.
Neno la Mungu linasema hivi:
Soma.
vivyo hivyo ulimi, ingawa ni kiungo kidogo
Hivyo hivyo ulimi ingawa ni kiungo kidogo cha mwili
cha mwili, hujisifia makuu sana
hujisifia makuu.
sana.
Unaona, ulimi kwanza ni kaungo kadogo sana aka kwa mwili, kitu kadogo sana, hata ukikashika utakashika hivi, lakini kako maringo sana, majivuno, maringo. Unakuta mtu anajivuna, anajiriga, unajua mimi hata si wa kilasi yako, unajua mimi hata kwetu tuko na ni kitu kadogo sana kanaharibu mambo mengi. Ulimi inajivunia, yani inajifanya kitu kikubwa sana, inaongea mpaka maneno hayana, hata inaweza ongea maneno ya dunia mzima na si yake. Unakuta mtu wako hapa anaanza kukupatia ya Mombasa na ako hapa. Juu ulimi ni kitu ya majivuno. Unasikia mtu wako hapa anaongea mpaka mambo ya pasta, ako Mombasa au ako Embu au ako wapi. Unaongea mambo ya mtu na hiyo kaulimi kako tu hapa, lakini kanajifuna sana, kanajifuna sana, kako maringo sana. Ukiona mtu wako maringo, kile kinakuwaga na maringo na kinafanya mpaka mtu anabadilisha style, inaanzaga na ulimi, inaanzaga na uone mtu ameanza kubadilisha style, hata alikuwa anatembea mzuri, lakini anaanza kwenda hivi, ni ulimi. Sasa utaonaje, niko aje? Hiyo inaanzaga hivyo. Hey, siku hizi unaona vile nafaaga, inaanzaga hivyo. Kwa sababu kaulimi kameanza kuona mambo makuu kuliko vile ulimi ni kiungo kidogo, lakini kimejaa majivuno. Majivuno, kinajivuna usiku na mchana. Unakuta mtu amejifuna vile ako, lakini hana chochote. Unasikia mtu anaweza kukupatia maneno lakini hana kitu. Kaulimi. Hebu soma hapa, endelea Pastor Matheke tusikie.
Moto mdogo waweza kuteketeza msitu mkubwa.
Moto mtu kidogo inaweza teketeza hata saa hii juzi ya Aberdare imechomeka, Mount Kenya imechomeka na nika moto kadogo.
Hali kadhalika ulimi ni kama moto.
Hali kadhalika.
Moto mdogo waweza kuteketeza msitu mkubwa. Hali kadhalika ulimi ni kama moto, umejaa maovu chungu nzima, unayo nafasi yake katika miili yetu, na hueneza ubaya katika nafsi zetu zote, kuteketeza maisha yetu yote kwa moto.
Kabisa. Kile kinafanya mpendwa, hata unakuwa adui ya watu. Kile kimefanya unaharibu mpaka mwili wa Kristo. Kile kinafanya mpaka kwa familia hakuna mtu anataka kukuona. Wengine wanasemaga mimi nashukiwa na kila mtu. Kila mtu anipendi. Si kupendwa haupendi, ni ulimi yako. Kiungo kidogo kimefanya umeharibu mpaka nafsi yako yo.
Kuna watu waliharibu nafsi zao kwa sababu hata akiongea uongo ajuagi anaongea uongo. Yaani hata dhamiri aliua. Ulimi naongea kama maneno yote. Unaona hata ule, unaona hiyo dada hata ametoa mimba 10, huyo dada hata ni mchawi, huyo dada hata ako hivi, na hata hujui, lakini umeweka maneno mabaya kwa ulimi yako, kitu ambaye inafanya uende jehanamu, kitu ya uongo. Ni kwa sababu ndani ya ulimi wake imewekwa moto na ni ya kuharibu. Kuna watu hapa wamezuia watu wengi wakiolewa, wameharibia maisha. Ameongea anasema achana huyo usimuoe, hata kwao holewi, kwao kuolewi watu, na hakuna ni uongo. Anatafuta tu maneno. Kuna watu hata wakujagi kanisa huduma ndio wahudumiwe, wanangojea pastor mmoja atasema nini ndio akitoka pale apeleke mchele. Na kuambia wewe na broker ya shetani mko kimoja. Kuna watu hapa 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 Jesus Winner hapa, na sana sana wako hapa mbele hapa, hawakujagi kanisa kwa sababu ya kitu kingine, ulimi tu. Aliambiwa, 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 anatoka hapo hata apikagi chakula ni ulimi. Hata unafikiri ulimi ni kama kompyuta, maneno haishi. Mchene wewe ndio unajuaga hata nani anakaa hivi yote, wewe ndio. Nikuulize, kwani nani alikuandika hii maneno unaongeaga? Nani alikuandika? Hautulii na maneno, haishi. Ukitoka hapa umepeleka hapa, ukitoka hapa umepeleka. Wako hapa, wako hapa. Ni wajuaji sana, ni wajuaji sana. Hata kubadilisha maneno, anaweza kukubadilishia maneno. Leo nimekuambia hivi, anaenda anaibadilisha, anaipeleka opposite. Na ako hapa anasema hata pastor alisema ametoa mimba 10, na anaambia mzee wa hiyo mama na hajatoa mimba, ndio huyo afukuzwe, ndio afukuzwe. Sasa unafurahia akifukuzwa, utaenda kukaa kwake? Lazima tukubali kubadilisha ulimi zetu. Hii ni kiungo kidogo, lakini ni sumu, ni sumu mbaya. Wacha mwingine mnasema mchawi na waganga. Hakuna kitu kibaya kama ulimi. Ndio uchawi mmoja baya sana. Juu kile kinafanya mkosana na unakuta watu wamekosana ni kitu inaitwa ulimi, si kitu kingine. Hata hiyo watu wote mko na, tutaulizana nini na wewe, lakini tutaweza kosana kwa sababu unaweza enda kwa huyu akupatie maneno ya Pastor Moi ya uongo na wewe uamini, na uende uiongee, na unaongea kile haujui. Tunakuwa maadui. Tumekuwa maadui kwa nini? Juu ya ulimi. Sema ulimi. Pastor Mathenge soma. Wacha nikuambie kile kimefanya tunakosana ni mambo ya kuongea hatujui. Na kama tutaenda jehanamu, in fact hiyo Biblia nilisoma mahali ikasema malaya ya ulimi. Mungu anatuita malaya ya ulimi. Kuna watu malaya ya ulimi. Ulimi yao ni malaya. Juu haionge, yaani si ya kutengeneza, ni ya kuharibu. Ni kweli? Ukiona mtu saa yote akawi, hata wengine wanauliza kanisa itaweza mshini, hata nguo, hata wengine anasahau kufunga akienda kwa haja kubwa, anashindwa kufunga nguo, hata arudishi nyororo. Kwire. Mchini haishi. Mwingine anafugagia huko anaambiwa na watu, wewe nyororo haijafungwa. Juu mchini imejaa. Yaani ni kama kuna kitu inakuchoma. Hata unaulizaka kanisa itaisha saa ngapi? Utoke kwa soko ukaambia watu, huyo dada mnafanyaga kazi na yeye, pastor amesema hivi. Wewe wacha nikuulize, nani alikuandika upelekage maneno Githurai? Nani alikuandika upelekage maneno Kahawa West? Nani alikuandika Zimmerman? Hakuna mtu akujui. Ya kanisa ili inajulikana kule kuliko hivi inajulikana hapa. Juu ya mchene, wewe na wewe na wewe na wewe na wewe na mwe ha ha ha. Mbona vile vidonda zangu zinafanya? Mko hapa, okokeni. Na nilisema watu waokoke na wakombolewe. Nataka nikuonyeshe. Huyu tuseme ameenda. Si mimi namjua vile ako mzuri. Mimi najua ubaya yake. Mimi najua ubaya. Lakini kwa watu wao na kwa familia yake na watoto wake wanajua huyu ni shetani. Mimi pastor naweza ongea uzuri wa huyu. Nataka nikuonyeshe. Wewe watu wanajua ni mzuri, lakini huko ndani wewe ni sumu mbaya. Sasa si mama amekufa.
Akaenda kusikwa, pastor kusimama, si pastor anajua mama mzuri. Akaongea uzuri, akaongea huyu mama ni wa dikoni, huyu mama amekuwa kwa kanisa kwa kutoa ni namba moja, huyu mama sijaiona. Kijana yake aliinua mkono hivi. Bishop, please, kabla uendelee, nataka unipatie nafasi moja niongee. Akapatiwa nafasi, akasema, mimi naona tumekosea. Huyu tunasika si mama yetu. Kamuuliza kwa nini? Kulingana ile maneno mumeongea na mama yangu si tumezika. Fungueni sanduku tuangalie. Juu huyu mama yangu vile tunamjua na vile mnaongea haifanani. They are two different things. Mumempaka mafuta mnasema uzuri, lakini hana uzuri hata. Kwa hivyo huyu si mama yangu. Ilibidi wafungue sanduku. Akasema, sura ni yeye lakini ile mambo umeongea sio yake. Kwa hivyo nataka kusema nini my sister?
Alisema hivi, hata baba yangu hajaikaa na amani na hajaipatia baba yangu amani.
Eni. Ajai.
Kwa hivyo huyu si mama yangu, kwa sababu mama yangu ingekuwa ni kama huyu, mumeongea ni tofauti.
Usi mama yangu. Ni tofauti. Kwa hivyo nataka kusema nini? Wewe uko hapa, my sister, my brother. Vile watu wanakuona na vile pastor anakuona, ndivyo Mungu anakuona. Ushuhuda ambaye watu wanaweza kukutolea ni yako au ni ya wenyewe? Kwa sababu uko na kerida mzuri, umevaa mzuri, nywele mzuri, nguo imefika pale kwa chini. Sasa nataka kusema nguo imefika pale, lakini tabia yako na maongeo yako haipelekani na ile nguo umevaa. Haipelekani na wewe. Haifanani na wewe. Kulingana vile unakuja hapa unapiga kigocho, Na ribashaika na ribakanta rabashaida. Na vile uko ni tofauti. Ni tofauti. Ambia mwenzako ni tofauti. Amwambie hata vile nakuonaga ni tofauti. Mwambie ni tofauti. Hata ile maneno mimi vile nakuheshimu, vile nakuheshimu na ile maneno unatoaga kwa nyumba ni tofauti. Tofauti. Soma Pastor Mathenge, soma.
Huteketeza maisha yetu yote,
Huteketeza, ulimi inateketeza maisha yetu yote.
maisha yetu
Kile kimeharibu maisha yetu ni ulimi. Ulimi ndio imeharibu. Inateketeza kila kitu kwa sababu inaongea maneno mpaka inaharibu kila kitu. Hata wengine hapa nikuambie, wangekuwa na biashara kubwa, wangekuwa na kazi kubwa, lakini wakifika kwa biashara au kwa kazi, zile maneno wanatoa inaharibu kila kitu. Unaongea na madharau. Ulimi inaongea, mimi hata usiponunua mimi nitanunuliwa, si yeye peke yako. Na ni ulimi na hauna kitu za hiyo. Hata wengine hata switi hana. Mwingine hata amenunua totoro sabiri, ameanza kuona pesa imepatikana, akiona customer kuja anamwambia customer, toka hapa, hata mimi sikutaki. Hii ulimi iko mariko. Ulimi hehe, majivuno. Kile kinaharibu ni ulimi, ni ulimi, majivuno. Majivuno ya ulimi. Kwa kazi, hata kwa biashara unasema, hata usiponunua yangu, niko na customer wangu. Wewe unaongea baya na kuna mwingine pale anaongea mzuri, utaicha na shida zako hapo. Ongea mzuri. Kuongea mzuri kuna faida. Kuongea baya ni hasara hata kwa maisha yako. Ni hasara. Mungu aliniambia pastor waambie ukweli, kwa sababu kile kinatuharibu. Endelea Pastor Mathenge.
kwa moto utokao jehanamu kwenyewe.
Hebu
Huteketeza maisha yetu yote kwa moto utokao jehanamu kwenyewe.
uteketeza maisha yetu yote kwa moto utokao jehanamu kwenyewe. Unasikia? Ni moto, ulimi ni moto utokao jehanamu. Kwa hivyo ni shetani ulete hiyo moto. Wewe unafikiri uko na kipawa ya kuongea. Wengine wanafikiria ni kipawa uko naye ya mshene. Na kuna watu, wacha niseme, wanajua kila mtu hapa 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 na mshene inajaa. Wacha nikwambie. Hey, waliniambia, hata aliniambia. Hey, wacha nikwambie, aliniambia. Na ukiulizwa alikuambia nini? Hakuna. Wacha mshene. Ni jehanamu, ni moto ya imewekwa ndani yako. Hiyo ndio inawaka. Unasikia prrr, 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 prrr. Yani wewe ndio unajua kila mtu. Hata unataka kujua mpaka amevaa nguo aina gani, wewe ndio unajuaga. Hapa kuna watu wako na kosa kabisa.
Hata wakiandika, kama kungekuwa na kozi Pastor Mathenge ya kuandika maisha ya wanadamu, hapa kuna watu wangekuwa na degree na master hapa. Lakini yote ni ya jehanamu, si ya Mungu. Ambia mwenzako badilika, badilika, washa moshene.
Badilika. Wacha.
We soma, soma, choma, soma, soma. Juu ya kitabu ni kirefu. Soma.
Mstari wa 7.
Soma.
Binadamu anaweza kuwafuga wanyama
Binadamu anaweza fuka wanyama, anaweza fuka ndovu. Si hata ukienda India, si wanafuga ndovu? Hata wanakamua ndovu atafuga,
na amefaulu kufuga viumbe vyote.
Na wafaulu kufuga viumbe vyote. Kama ni jirafu inafugwa, siko hapa. Siende hapa National Park. Siende hapo utakuta simba. Simba ile unasema ni kali, imefugwa hapo. Enda hapo utaikuta. Ukitaka manike iko hapo inarukia hapo, imefugwa. Ukitaka kila mnyama mbaya ako hapo. Lakini mwanadamu ako na uwezo ya kufuga kila mnyama wa dunia ulimwengu ana uwezo, hata samaki hata nini ako na uwezo.
Nyama.
Lakini nini, Pastor Mathenge? Soma.
Amefaulu kufuga viumbe vyote,
Amefaulu kufuga viumbe vyote, wanyama wa mwituni, ndege wa angani, nyoka.
wanyama wa mwituni, ndege, nyoka na viumbe vya baharini.
Hata siko hapa misiamu, nyoka ziko misiamu. Kweli au ni uongo?
Kweli
Zimefugwa na nani?
binadamu
Ni shetani au ni wanadamu? Ni wanadamu. Endelea.
na viumbe vya baharini.
Na viumbe vya baharini hata enda hapa kunaitwa nini hapa? Enda hapa ukute crocodile. Mamba Village utasikuta hapo. Kumbe mnaendaga Mamba Village, nimesikia. Damu tini ndauka. Ninyi mumesema. Mimi sijaienda. Ziko hapo.
Lakini hakuna mtu aliyefaulu kuufuga ulimi.
Hakuna mtu aliyefaulu kufuga ulimi. Endelea.
Ulimi ni kitu kiovu,
Ulimi ni kitu kiofu, hakitawaliki na kimejaa sumu.
hakitawaliki na kimejaa sumu.
Sema sumu.
Sumu.
Kama kuna pepo baya, pepo tunataka tuikemee ni pepo ya ulimi. Sema pepo ya ulimi.
Pepo ya ulimi.
Kama tunahitaji deliverance, ni deliverance ya ulimi.
Amen.
Kama tunahitaji tubadilike, ni ulimi ibadilike.
Amen.
Kwa sababu kile kinaharibu watu, kile kimeharibu washirika wengi hapa, kile kimeharibu hata wamama wa kanisa na wazee ni ulimi.
Yes. Yes.
Sema ulimi.
Ulimi.
Sema ulimi.
Ulimi.
Ulimi ni kitu baya. Kinaongea mpaka kitu haijui. Hebu jiulize, tangu amke umeongea maneno mangapi? Wewe, tangu amke umeongea mangapi? Hata ya uongo. Hata ingine unatengeneza inakaa kama ya ukweli na ni ulimi inatengeneza. Wewe angalia hata sasa hivi unaona vile mnaangaliana, mnaangalia mnajua vile mmepika kacheche saa hii asubuhi. Ukiona macho inatupo pande hii na pande hii, ni moshene waliongea. Sema moshene. Sema moshene ya ulimi. Ulimi sasa ni kiumbe kibaya, sumu. Sema poison.
Poison.
Ni mbaya kuliko nyoka. Kwa sababu afadhali nyoka inaumaga mguu. Wewe umeuma watu wengi, familia umeharibu. Umeharibu ndoa nyingi, umeharibu familia. Unaenda unachochea na ulimi, unaenda unaharibu kazi ya mwingine kwa ulimi. Wewe ni mbaya kuliko nyoka. Hii hatucheki. Hii hatucheki. Mnajua vile iko, mnajua vile iko. Wewe unajua vile umefanya. Unajua hata zile nyumba umeharibu na hiyo ulimi yako. Unajua ile maneno umeongea uongo, hata ukatoa mtu kwa kanisa na utokaki. Na kwanza hizi broker asiendagi. Broker asiendagi itoka kanisa. Hizi zile kuharibu haitokagi. Baba haitoki. Hata wakati kwa kanisa haitokagi. Inakujaga inachoma inaduka na maneno. Ta kama nyoka. Acha nikwambie. Niliona maono pastor akuombeagi, niliona akikufukuza bio. Anatoroka, anatoka hapo. Wacha nikwambie. Niliona pastor amefunga baraka zako isikuje. Ti, huyu anatoroka. Iko hapa. Jehanamu. Iko hapa. Si iko, haiko bali. Haiko bali, iko hapa tu. Lori, acha sitaki kuiba Kikuyu. Nilikuwa nataka kuiba Kikuyu sitaki. Ni lawama. Soma Pastor Mathenge.
Na kimejaa sumu inayoua.
Kinajaa sumu inayo.
Inayoua.
Wacha nikwambie, Kile kinaua mtu. Saa hii umekuja umefitina mtu, umeharibu nyumba yake. Hata kuna watu saa hii unaweza kuwa wewe ni bibi uko hapa, bwana yako ako ng'ambo, atatafutwa kwa WhatsApp. Atatafutwa kwa na zingine mnaita nini? Facebook na Instagram na nini? Si ndio? Anamwambia acha nikwambie huyo bibi yako, hey, hata saa hii ako na mwanaume makanga ako hapo, anashindaga na yeye. Ndio hata atakai kukuja ng'ambo. Na hakuna kitu najua. Hiyo ndoa inaisha. Okay, hata wako aliambiwa hivyo. Ndivyo unasema hivyo. Unasema hivyo, hata wako aliambiwa hivyo. Mchene ulimi ni kifo, sema kifo. Sema kifo.
Kifo,
Kifo ni mbaya, ni sumu mbaya ulimi. Ulimi. Soma Pastor Mathenge.
na kimejaa sumu inayoua.
Kinajaa sumu inayo.
Inayoua.
Wacha nikwambie kile kinaua mtu. Saa hii umekuja umefitina mtu, umeharibu nyumba yake. Hata kuna watu saa hii unaweza kuwa wewe ni bibi uko hapa, bwana yako ako ng'ambo, atatafutwa kwa WhatsApp. Atatafutwa kwa na zingine mnaita nini? Facebook na Instagram na nini? Si ndio? Anamwambia acha nikwambie huyo bibi yako, hey, hata saa hii ako na mwanaume makanga ako hapo, anashindaga na yeye. Ndio hata atakai kukuja ng'ambo. Na hakuna kitu najua. Hiyo ndoa inaisha. Okay, hata wako aliambiwa hivyo. Ndivyo unasema hivyo. Unasema hivyo, hata wako aliambiwa hivyo. Mchene ulimi ni kifo, sema kifo. Sema kifo.
Kifo.
Kifo ni mbaya, ni sumu mbaya ulimi. Ulimi. Ile mchene hata mimi hata najua kutoka asubuhi, acha zaidi uliamka, acha kesho, acha jana. Jana wachana ya jana. Ikiweko ya jana itajaa magonia. Leo asubuhi peke yake. Ile maneno umeongea. Hata ukiona watu wakipita, angalia, angalia. Hata hajaoga, hajaosha meno, muangalie. Muangalie. Hata unamuonaje? Anaona anaendaje? Huyu hata hawezi olewa, ataolewa na nani huyu? Wewe na uko hapa. Sasa hiyo unajifanya mzuri ukimuona. Dada Bwana asifiwe. Amen. Yaki nakuombeaga sana. Hata ninafuga juu yako. Wow! Wewe danganywa peke yako. Hata unafuga. Nani anakufugia? Na eti anakukula. Unajua wengine unakosa kufuga hapo unafikiri wanaombewa. Nani anakuombea? Amenona tupo alafu amekufugia. Kipepo ya ulimi, sema kipepo ya ulimi. Soma, soma.
Mstari wa 9. Kwa ulimi sisi twamshukuru Bwana.
Kwa ulimi sisi tumshukuru ulimi peke yake ndio inashukuru.
Bwana
Hii Mungu inashukuru Bwana, hii ulimi yetu inashukuru Mungu. Alafu na baba yetu.
na Baba yetu. Kwa ulimi huo huo twawalaani watu.
Kwa ulimi huo huo tuwalaani watu. Unaona? Hii kwanza iko na watu wengi, hata watumishi. Hata wazazi wanalaani na hiyo ulimi. Anaambia mtoto wake, wewe hautajisaidia. Na saa hiyo ametoka kusema Baba wa mbinguni nakushukuru, Baba nakuinua, Baba asante. Na saa hiyo unalaani mtoto wako. Saa hii umetoka kuabudu Mungu, ukifika pale umeanza kusema hata huwezi barikiwa. Na ni ulimi. Wewe, ulimi ni kitu inaongea haraka sana. Na kukosea ni dakika moja. Ulimi tu imeshukuru Mungu, ulimi imetoa unabii, ulimi imehubiri, ulimi imefanya makubwa, lakini ulimi ni kitu mbaya. Ulimi unatoka hapa leo umeshukuru Mungu, umeinua hapa, umesema Baba ni asante, umemwambia Mungu ninakuomba unibariki, alafu ukitoka pale unaongea baya. Ni Mungu gani atakubariki? Mungu gani atakubariki? Mungu gani? Ukiulizwa kile unaongeaga, tuseme ukweli Patrick, leo nikuulize, ile maneno yote umeongea, usimama pale unaweza sema ukweli wake? Hautapata, kwa sababu ni ya uongo. Hebu tafuta kile unaongea. Hata ukienda mbinguni, hata ukienda kotini ya mbinguni, utaongea ukweli. Usiongee kitu ambayo unajua hii nikihukumiwa sitaweza kuongea. Is it true? Lakini najua kuna wengine hata ukiwapeleka kotini watakufuka wenyewe na ulimi ya uongo. Watatengeneza uongo. Wako na hiyo talent. Unajua hata talent ya uongo iko. Ni kipawa, sema kipawa. Kipawa. Itako kipawa. Mama sema anasema kipawa. Kipawa, sema kipawa. Kipawa ya uongo. Nataka usikie hii ya mushene. Mushene. Mushene inaharibu. Amen. Sema ulimi. Si kitu kingine. Hii kiungo kingine Mungu hajataja.
Hata kile kinafanyaga mtu aanguke kashui ni ulimi. Ndio inaanzaga na kupenda sweetie. Sweetie nasikia na kuonaga nasikia paragacha. Ni ulimi. Kwani kuna mwili ingine imefanya hiyo mambo yote? Ni ulimi. Ulimi ni iko uongo mwingi iko. Ulimi. Hey, dada haki, wacha nikuambie. Mimi nakuonaga hivi. Nasikia nywele imeamuka hivi. Inaamuka saa ngapi na ni uongo? Na hakuna nywele tumeona ikiamuka. Sema hiyo ni lawama. Sema hiyo ni lawama. Sema ondoa lawama.
Ondoa lawama.
Sema ulimi. Ulimi ni kitu kibaya. Ulimi ni kitu baya. Ulimi. Sasa hii watu wengine hapa waliongea mambo ya Pastor Mwai. Na ukiulizwa hiyo ni ya uongo. Mwingine anasema dada, acha nikwambie, hata unaona ukienda kwa laini pale kupakwa mafuta, unaona ile pastor pale, unaona vile amenona, huyo afukagi, usiende kwake. Wewe uko hapa. Umeshaongea, uko hapa. Hata kuna wengine najua kabisa waliongea hapa. Ni vile sitaki kuwataja. Wewe unafikiria kama mgeni akikuja hapa, kwa nini uone mgeni akiruka laini anakataa kwenda kwa ile laini? Nani alimwambia? Si ni wewe? Sema mimi, sema mimi, fanya kidole hivi. Wewe, sema wewe. Wewe. Wewe, siongee. Kwa nini uongei? Mimi nataka uongee kwa sababu wewe si mtu mzuri. Mimi nataka uwe mtu mzuri. Amen. Uondoe maneno yote ya uongo. Unaona vile pastor, unaona hiyo mwebaba, huyo akikuwekelea hana upako. Unaona vile amekonda. Mko hivyo. Mko hivyo. Mko hivyo. Mimi nawajua. Sasa hivi mko wazuri, hata Yesu akikuja ataenda tilipo 10. Anachukua akienda akienda akirudi. Lakini acha mtoke mfike pale. Trrr, trrr, trrr. Leo uliona aje? Leo hata pastor, leo hakuwa kwa roho, alikuwa na umri mwingi sana. Siku hizi pastor hata anaona sana lakini hatuombei. Naona hata mambo haifanyiki vile tunataka. Wewe uko hapa. Uko hapa. Kile kimefanya ukose kubarikiwa ni moshene. Juu Mungu amekosa mahali ya kuleta baraka na kuta ni moshene. Hata chapati kuragi. Kumbe hata watu wengi hapa vile wana sorry kusema. Hiyo sitaongea. Siongee hiyo. Soma Biblia. Soma.
Nasema watu wafunge ulimi wakae vizuri.
Ni wafunge ulimi wakae mzuri Pastor Mathenge. Funga kabisa.
Kwa ulimi huo huo twawalaani watu.
Kwa ulimi huo huo tuwalaani watu. Hii ulimi iokoke. Sema iokoke na ikobolewe.
Iokoke.
Hii ulimi iokoke na ikobolewe.
Ikombolewe. Ulimi iokoke na ikombolewe.
Pepo toka. Ndonyite wewe, shika ulimi yako, hujashika ulimi. Shika ulimi. Sini yako, ishike wabie iokoke na ikobolewe.
Ikombolewe.
Sema ikobolewe na iwache mushene.
Ikombolewe. Iache mushene.
Iwache mushene. Iwache kuharibu.
Iache kuharibu.
Watu hawashiki ulimi.
Hawashiki. Shika ulimi. Sema hii ulimi iokoke na ikobolewe.
Iokoke. Ikombolewe.
Sema hii ulimi iwashe mushene.
Yule. Iache mushene.
Kakitu kadogo kameharibu kila kitu. Kamechoma mpaka familia zimeisha. Na kamefanya miguu hata inakosa kukula juu ya kutembea. Kametoka hapo kameingia. Te, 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 te. Kakitoka hapo te, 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 te. Hakatulii. Hakatulii. Ndio nakuta watu wengi hata hawagagi. Juu mchene ndio mingi. Niangalieni tu, mnajua vile mnafanyaga. Mnaniangalia mimi nawajua. Kwanza wengine hapa mimi nawajua. Nawajua. Hata wanaume siku hizi wako na mchene sana. Wanaume wako na mchene sana sana. Hata wanaume wako na mchene mingi. Tika wacha mchene, sema wacha mchene. Weka gavana ya ulimi.
Weka gavana.
Weka gavana ya ulimi. Soma, soma.
Kwa ulimi huo huo twawalaani watu, watu ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Tunalaani watu wameumbwa na mfano wa Mungu. Watu wa Mungu tunawalaani kwa nini? Kwa nini tunalaani viumbe za Mungu?
Nani amekupatia ruhusa ya kulaani watu, ya kuombea watu maombi baya? Hiyo ulimi ndio inaombaga, inasema baba usibariki. Sasa unajifanya tu hujamuombea baya. Hata kusema mtu asibarikiwe umeomba baya. Hata kusema asiolewe mbele yako umeomba maombi baya. Hata kusema asipate gari mbele yako, wewe ni shetani. Is that true? Juu yeye akibarikiwa utabarikiwa. Maybe let us take the truth. Maybe mimi siwezi pata ndege kama Maina au Paulo hajapata. Pengine Mungu anataka hapa ndio mimi nipate. Alafu mimi nasema baba usimpatie. Baba usimpatie. Mimi nitapata. Na Mungu amepanga mpango yake. Kile Mungu amepanga ni yeye amepanga. Sasa kuna watu hapa si wamepata ndege, hata wananunua ya pili hapa kanisani. Si ni mzuri? Yes. Na mimi nasema wabarikiwe zaidi. Hiyo ni yetu.
Amen.
Hiyo ni yetu. Ikiwa Jesus ni yetu.
Yetu.
Hata wakati uko na gari yako ni yetu.
Ndio.
Is that true?
Yes.
Hii ni ya Isiri. Hii ni ya Isiri, anavaa Isiri. Na wewe unavaa ya wapi? Na huko unavaa na hii inavaa, si ni nguo zote ni nguo. Tika wacha mchende, wacha mchende. Hata angalia nywele ameweka, hii nywele hata hii ni ya kurokota, ni ile ya 100. Si umununulie mzuri. Soma.
Maneno ya kubariki na ya kulaani hutoka katika kinywa kimoja. Ndugu zangu, mambo haya hayapaswi kuwa hivyo. Mambo haya hayapaswi kuwa hivyo.
Mambo hayo haipasi kuwa.
Hivyo.
Ulimi ndio inalaani na ndio inabariki. Ulimi ndio inasifu Mungu na ndio inafanya mabaya. Mambo hayo haipasi kuwa hivyo.
Hivyo.
Ndivyo Biblia imesema. Haipasi kuwa hivyo. Inatakiwa kuwa aje?
Je, chemichemi moja
Je, chemichemi moja, kisima moja, chemichemi ni mahali kuna kisima,
yaweza kutoa maji matamu
yaweza kutoa maji matamu na maji machungu na moja?
na maji machungu pamoja? Ndugu zangu, je,
Ndugu zangu, kwanza hebu Pastor Mathenge koja. Kisima iko na maji chumvi hapa na maji safi, inaweza kutoka kwa mahali moja? Haiwezi. Kwa nini wewe unatoa maneno mazuri ya kusifu Mungu? Sasa hii tumekuja, nashukuru Mungu. Hata sifa nimesikia watu wamesifu wamerukaruka. Lakini the same time unaanza kutoa maneno ya kuharibu. Inawezekana kweli? Yeah? Hebu jiulize kwa nini unafanya hivyo? Haiwezekani. Niongee maneno mazuri sasa alafu niongee maneno mabaya ya kulaani. Umeshasikia mimi nikilaani? Mimi siwezi kubali. Siwezi, ulimi wangu siwezi kubali. Niliambia Mungu nimekataa ulimi wangu kubariki alafu ilaani. Nilikataa. Siwezi hata ukinitukana hata unifanyie siwezi, kwa sababu ninajua hii ulimi nimepatiwa na Mungu ibariki watu wa Mungu. Na mimi natafuta uzima wa milele. Hata mimi natafuta uzima wa milele. Natafuta mbingu. Niingie mbinguni nikapata uzima wa milele. Alafu nianze kufanya mambo mabaya. Hebu jichunguze. Wewe ni mtu ya Mungu. Wewe ni kisima cha Mungu. Mungu anataka utoe maji matamu, maji ya uzima, maji ya kubariki, maji ambayo inafanya mambo mazuri. Alafu saa hiyo ndio unatoa maji baya, inanuka. Hata Mungu akikuangalia kweli, asikie vile unaomba, alafu jioni ile maneno utatoa, mtakuwa na yeye. Haya, soma Pastor Mathenge.
ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni
Ndugu zangu, je, mtini inaweza kuzaa mituni?
au mzabibu waweza kuzaa tini?
Au mzabibu izae tini? Yaani mzabibu ni mti ule unatoa matunda mazuri, sio? Alafu kuna ile miti inatoa matunda chungu. Sasa inauliza hiyo mti inaweza toa matunda, ile mti inazaa matunda mazuri, inaweza saa matunda machungu. Sasa ni wewe unaulizwa, wewe unaweza kuwa wewe vile wewe umeitwa na Mungu na umeokoka na unaenda mbinguni, alafu unaenda jehanamu na unataka kwenda mbinguni. Juu hujaenda ni kutaka unataka kwenda. Na hata pengine hujakubaliwa kwenda. Maybe hujakubaliwa kwa sababu ya mienendo ya wewe. Unaweza saa kitu mzuri na usae kitu mbaya. Hapo nataka ujiulize hiyo ni swali, alafu endelea.
Chemchemi ya maji ya chumvi haiwezi kutoa maji matamu.
Luka Yakobo 4 mstari wa kwanza.
Mapigano na ugomvi wote
Mapigano na ugomvi wote
kati yenu vinatoka wapi?
kati ni swali. Hebu niangalie. Hebu uliza mwenzako. Hii maugomvi na fitina na vita yote inatoka wapi kwetu? Hii maugomvi, hii mafitina, hii tunafitina, hii tunachosheana, hii maubaya inatoka wapi katikati yetu? Si umuulize dada, muulize wewe, Unajua hata sasa kuna mwingine anakuambia hata wewe umeopewa upati mtoto. Hata saa ingine kuna amekwambia. Wanakuchochea. Wanakuuliza hivyo ni kama hao ndio wanapeanaga. Wengine wanakuambia mzee wako alienda hata uliachwa juu ya ujinga. Muulize, muulize, muulize. Hii ugomvi inatoka wapi katikati yetu? Muulize mama akikopa, anakopa ni wapi?
Natoka wapi?
Muulize. Muulize hii ugomvi inatoka katikati, inatoka wapi? Hii ugomvi tunatoa wapi? Wewe hauongei wewe. Wewe uongei. Ongea na huyu mama. Lakini mnakaa hamtaki kuongea. Ongeeni. Rasta, muulize hii maugomvi inatoka wapi katikati yetu? Sisi tumeokoka, tuko kanisa moja, tunaombewa na pasta moja. Hii ugomvi inatoka wapi? Hebu muulize, namwambie unijibu, mwambie nijibu, niambie inatoka wapi? Hebu muulize dada yako tunaulizanaga nini? Muulize hivyo. Si ni dada yako? Muulize tunaulizanaga nini? Muulize tunaulizanaga nini? Muulize nani anakuraha kwa mwingine? Mwambie nani anafaga ya mwingine?
Mwingine.
Muulize unaniulizaga nini wewe? Hata utaka kuniona, hata usaka kuniona mbele yako.
Ndio.
Muulize unaniulizaga nini wewe? Hatuwezi kaa pamoja, hatuwezi kula pamoja, hatuwezi sheka pamoja, hatuwezi.
Ndio. Yes.
Muulize tunaulizanaga nini ndugu yangu? Na ikiwezekana ukijua ule muongeagi naye ukimbie kwake, umuulize tunaulizanaga nini na wewe? Kimbia kwake umuulize tunaulizanaga nini na wewe? Muulize. Muulize tunaulizanaga nini na wewe? Mwingine ako nyuma, muulize tunaulizanaga nini na wewe? Muulize ni nini tunaulizanaga? Sikulagi kwenyu, sifaagi nguo zako, tunaulizanaga nini? Hii mabishano ni ya nini?
Ni ya nini?
Hii fitina ni ya nini? Hii maubaya ni ya nini?
Yes.
Muulize hii maubaya ni ya nini?
Ni ya nini?
Tunaulizanaga nini na wewe? Sema hii ulimi ndio inafanya tukosane.
Yule inafanya tukosane.
Maneno unasikia ya uongo na wewe unaongea uongo.
Yeah.
Sema itoke na iende. Sema ihame.
Ihame.
Sema hii maneno ya uongo ihame na ishindwe.
Ihame. Na ishindwe kabisa.
Hii ulimi. Ulimi. Uli? Na una ile maneno unaletewa unaona ni ya ukwe? Aya, soma Pastor Mathenge, soma. Soma.
Mapigano na ugomvi wote kati yenu vinatoka wapi?
Ate mapigano na ugomvi katikati yenu inatoka wapi?
Vinatoka wapi? Hutoka katika tamaa zenu.
Utoka katika tamaa. Tamaa hiyo sema ni tamaa.
Tamaa.
Sema tamaa ndio inafanya tukosane.
Tamaa.
Sema tamaa. Unajua tamaa iko mambo mengi, nataka ujulikane uko na kipawa. Mwingine anasema haki Mungu aliniambia, na ni uongo. Hiyo ni tamaa. Sema hiyo ni tamaa.
Hiyo ni tamaa.
Tamaa,
Sema ni tamaa.
Ni tamaa.
Sema tamaa ishindwe.
Tamaa ishindwe.
Tamaa ya mwili inaitwa tamaa ya mwili na uongo mwingi. Acha nikwambie haki, haki.
maneno.
Niliona maono haki. Acha nikwambie dada, nilikuwa nimekaa nikifunga macho nikikuombea, Mungu akaniletea maono. Acha nikwambie, nikaona huyo mtu kaa karibu hapo na wewe hapo hapo, nikaona amekushika tumbo, nikaona amekutupia kipepo. Dada, kuja ukunywe chai. Hiyo chai itakutoka na mafua. Juu ni ya uongo, ni ya ukora. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Sema ishindwe.
Ishindwe.
Mwambie tuokoke na tubadilike, twende mbinguni, tuache moshene.
Tubadilike. Twende mbinguni. Tuache moshene.
Na ndio naona hata mama na wazee wakagi karibu na bibi zao. Sema ulimi, ulimi badilike.
Tubadilike.
Kama kuna kiungo ichaokoka ni ulimi. Some bad spirit. Soma Pastor Mathenge wasikie.
Kutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo hupigana daima ndani yenu.
Ipigana daima ndani.
Yenu.
Yaani kuna mtu, kuna kitu kinachochea, kuna kipepo kinachochea ndani yako, kinakuchochea. Sema kuchochea.
Kutoka
Yaani hutaki kutulia. Ngoja nikwambie, kinakaa, kitoka hapo kinachochea, unaenda kwa huyu. Ukitoka kwa huyo, unaenda kwa huyu. Ukitoka kwa huyu, unaenda kwa huyu. Na ukiuliza, hebu siku moja ulize mtu mmoja, hii maneno ulitoa wapi? Unaweza kukuta mtu mmoja ndiye amepeleka hiyo maneno yo.
Hiyo kipepo kinachochea yeye. Kinachochea kama moto. Hakitaki kutulia. Kinakaa, kinamchochea. Wacha kuletea uchochezi.
Ndio.
Mwambie wacha uchochezi.
Wacha uchochezi.
Sema ulimi. Ulimi ibadilike.
Badilike.
Kama kuna kiungo ichaokoka ni ulimi. Some bad spirit. Soma Pastor Matheka wasikie.
Kutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo hupigana daima ndani yenu.
Ipigana daima ndani Yaani kuna mtu, kuna kitu kinachochea, kuna kipepo kinachochea ndani yako, kinakuchochea.
Yenu.
Sema kuchochea.
Kuchochea.
Yaani hutaki kutulia. Ngoja nikwambie, kinakaa, kitoka hapo kinachochea, unaenda kwa huyu. Ukitoka kwa huyo, unaenda kwa huyu. Ukitoka kwa huyu, unaenda kwa huyu. Na ukiuliza, hebu siku moja ulize mtu mmoja, hii maneno ulitoa wapi? Unaweza kukuta mtu mmoja ndiye amepeleka hiyo maneno yo. Ndio hiyo kipepo kinachochea yeye. Kinachochea kama moto. Hakitaki kutulia. Kinakaa, kinamchochea. Wacha kuletea uchochezi.
Ndio.
Mwambie wacha uchochezi.
Wacha uchochezi.
Ugovi. Yaani kuna kitu cha kuchochea, huwezi tulia. Na watu wako bio wakitembea. Na ukitaka kuona mtu ako mchene, aendagi pole pole. Aendagi pole pole. Vile mdomo yake iko haraka, ndivyo mwili wako iko haraka. Mchene ukitaka uone mtu anaenda hivi, huyo hakuwa na mchene sana. Uone ile mchene iko hapo. Ni Mungu tu anajua. Ni Mungu tu anajua. Na uangalie, wewe fanya uchunguzi wako, fanya utafiti wako, fanya. Kwanza uone kama tumiguu tunaenda hivi hivi. Ile mchene iko hapo. Hiyo miguu ilizoea kukimbia mchene. Sasa inakimbia kila waka. Haya, sema, endelea.
Mstari wa pili.
Sasa wengine leo watabadilisha mwenendo. Lakini sasa kama walikuwa na pio, utamuona akibadilisha. Ataenda pole pole. Najua hata ukienda pole pole, ulimi hawezi fuka. Hawezi kubali ibadili. Soma, tumalize.
Pili, mnatamani vitu na kwa vile hamvipati,
Mnatamani vitu na kwa vile hamuvipati,
mko tayari kuua.
mko tayari kuua. Good. Mnatamani vitu najua msipati, mnatamani
Kuua na ulimi.
na ulimi. Kwa sababu unatamani kitu fulani na hiyo kitu hujapata, unajaribu mambo yote ya ndio upate. Muongo. Mnatamani na juu mmekosa kupata, mko tayari kuua. Ambia mwenzako usikubali kuua. Wacha kuua. Hebu muuliza mwenzako, umeua watu wangapi kwa kiroho? Umeua watu. Si unajua kuua si panga, hata si panga sana. Si panga, ni maneno ya kuharibu. Maneno ya kuharibu. Unaharibia mtu ndoa, unaharibia mtu kazi yake, unaharibia mtu asikae kwa kanisa. Umeua wangapi? Muulize umeua wangapi? Ni wangapi umewaua ukawaambia hata akikaa hapa atabarikiwa? Ni wangapi umewambia mtu fulani anampiga vita, mtu fulani amemfuga asibarikiwe anatoroka? Ni wangapi umeua wewe muuaji? Leo hata macho hainiangalii. Siku vile nakutana na macho mingi hivi, naona macho inaangalia chini. Na ni mzuri juu itainuka Mungu akikuja. Sema amen. Leo macho hata unaona tu sura hapa. Hapa uioni. Ndio anaangalia mimi aibu inaingi. Hiyo ni mzuri, aibu itoke na ubadilike. Amen. Wacha kuua roho za watu. Wacha kuua watu na maneno ya uongo. Amen.
Amen.
Pia mwenzako, sasa tutakuwa watu wazuri. Mwambie leo tutabadilika. Leo tutabadilika wajameni. Mimi sifundishagi vile unataka, nataka kuongea vile nataka ubadilike. Hata ukisikia nimekufinya hiyo kinonda, wacha itoke uzao. Lakini utapona. Kuliko nikupake mafuta na unaoza ndani. Mwambie sitaki uoze tena. Na mwambie mimi sijakuandika Jesus Winner. Mwambie huku nilete Jesus Winner. Mwambie huku nilete Jesus Winner. Usio ukinipatia mshene yako. Mimi hiyo maneno umekuwa ukinipatia sitaki. Wewe huku nilete. Na kama unilete, nilijua Jesus Winner. Sasa sikuhitaji maneno yako.
We, siongee wewe, ongea na huyo. Mashoine, mama Mashoine, ongea na huyo, mwambie.
Mwambie muguse, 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 muguse.
Mwambie hata kama unilete, mwambie hata kama unilete, Jesus Winner nilifika na huku sitoki ngwe, niko kwa Baba, na hiyo mushende yako sitaki. Hata ukisikia wananiongea usiniambie, hata ukisikia wananifuga usiniambie, juu nimejua ni uongo.
Usiniambie. Uongo.
Kuna kasimu hata watu hapa ukiangalia wengine hapa ni weusi masikio, mauzi ni black. Juu simu na shidaka hapa. Hey, ikibaliza ting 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 hapa imekuwa black. Hata masikio pande moja isikiagi. Ukiona mtu anaweka masikio hapo hivyo karibu na wewe ni moshene. Mwambie hiyo masikio wacha kusikia moshene. Mimi sitaki moshene. Moshene imeharibu nyumba, imeharibu familia mingi, imeharibu ndoa mingi, imeharibu kanisa mingi. Haya, soma soma. Soma.
Mwatamani sana vitu na kwa vile hamvipati
Mwatamani sana vitu na kwa vile hamuzipati mko tayari kuua.
mko tayari kuua. Mwatamani sana kupata vitu lakini hamvipati.
Mwatamani sana kupata vitu lakini hamuvipati, hivyo mnagombana na kupigana.
Hivyo mnagombana na kupigana.
Hamuvipati, kwa hivyo mnagombana na kupigana. Sema kugombana na kupigana.
Kugombana na kuchocheana.
Mwambie hata kama tutakosa hatutapigana tena. Mwambie hatupigani tena.
Hatupigani tena.
Mwambie wewe, hata nikikosa wachana na mimi. Hata nikikosa mzee wachana na mimi.
Yes.
Hata ukikosa mzee wachana na mimi.
Ndio.
Hata ukikosa mzee mwambie wachana na mimi.
Yachana.
Hata ukikosa mzee wachana na mimi. Ukikosa mtoto wachana na mimi. Hata ukikosa mzee wachana na mimi. Ukikosa mzee wachana na mimi. Mwambie wachana na mimi. Nani amekuandika ujuaga miaka yako? Muulize nani amekuandika? Hata miaka yako unajuaga. Nani alikuambia unaambiaga watu mimi ni mzee siwezi olewa?
Hapo hapo hapo, rudia hapo. Hapo umegusa.
Kuna hapo wanachochea. Hata wewe uko na huyo, hata unataka hata kijana unaoa huyo na unajua kwa miaka ngapi? Tate ngapi? Huyo ni mama yako. Na ajui ni shida imekukula, anakushoshea. Hiyo ni kuua. Sema hiyo ni kuua. Hiyo ni kuua. Na unaenda kuharibia wengine kazi. Wanafutwa kazi. Hiyo ni kuua. Si ndio? Si umechukua jasho ya mtu. Hakuna paga na hiyo. Hiyo ndio kwa sabaya. Kweli? Yeah. Soma pastor.
Hampati kile mnachotaka
Hampati kile mnachotaka.
kwa sababu hamkiombi kwa Mungu.
Kwa sababu
Hamkiombi kwa Mungu.
hamkiombi.
Kwa Mungu.
Basi niliwaambia ile maombi mnaombaga ya fitina na uchochezi na ya kufuga hamwezi mkapata. Jua muombi kwa Mungu. Kumbe kuna maombi naombaga iendage kwa Mungu. Hiyo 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 hiyo. Sema hiyo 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 unaombaga. Mwambie hiyo unaombaga hiyo haiendagi kwa Baba. Hiyo inaendaga kwa mawingu. Sema haiendagi kwa Baba. Na umwambie na mnamugoga, mugoga hivi mwambie daddy. Wewe mwambie we Edward goga huyu. Unamuogopa kwa nini? Mugoge. Mwambie unajua kwa nini haupatagi wewe? Kwa sababu unaombaga maombi vibaya.
Sababu
Unaombaga uombagi kwa Baba.
yes.
Unaombaga baba mwingine. Hiyo maombi yako haifikagi huko. Sasa badilisha hiyo mwenendo.
Haifikagi.
Omba maombi mazuri.
Yes. Maombi mazuri.
Nani aongei? Muulize. Huyo hawezi kosa kuongea. Huyo anaongeaga ni vile tu ako na stress. Ni stress. Haya, sema sema. Sema.
Tena mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya.
Tena mnapoomba hamupati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Sema nia mbaya.
Nia mbaya.
Hiyo ulimi naomba nia.
Mbaya.
Sema nia mbaya.
Nia baya.
Nia mbaya.
Mwambie maombi unaomba na nia mbaya.
Yes.
Ndio.
Unaombea mwenzako maombi Unamwombea asibarikiwe.
Ndio.
Unaomba asipate kazi, asipate gari, asikae nyumba mzuri.
Ndio. Ndio.
Yes.
Ndio.
Sema hiyo huwezi barikiwa.
Hawezi barikiwa.
Ni ambaye
Na hii ndio inafanya tunakaa hapa tukiombea watu waolewe haolewi.
Kweli kweli.
Juu wanaomba wengine maombi haikai mzuri.
Na sasa hiyo anasema anamfuga, anamuombea. Na anamuombea mabaya.
Hebu rudia hiyo mstari tena, Pastor Mathenge.
Rudia.
Rudia wasikie.
Na akisoma unagusa mwenzako.
Wakathoni. Tukisoma Pastor Mathenge sitaki usome wewe. Wewe gusa wakaja na wewe uguse huyo mwingine na umguse kwa kichwa, mguse kwa kichwa, mwambie tunaongea na wewe.
Ndio. Tunaongea na wewe.
naongea na wewe.
Ndio.
Pastor Mathenge soma, sitaki usome wewe wacha na Biblia, funga Biblia na unamgusa.
Pastor Mathenge. Hey!
Wewe gusa, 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 gusa nione. Mguse nione.
Gusa!
Mguse nione, mwambie, soma hapo.
Gusa, gusa.
Tena unapoomba
Tena unapoomba
Toka.
haupati, kwa sababu unaomba kwa nia mbaya, ili utosheleze
haupati kwa sababu unaomba kwa nia mbaya ili utoshereke
Utosheleshe.
tamaa yako mbaya.
tamaa yako mbaya. Utoshereke tamaa yako.
Baya.
Sema baya.
Mbaya.
Mwambie hiyo ni baya.
Hiyo ni baya.
Hey.
Ambia huyo mwingine tamaa mbaya.
Tamaa baya.
Mbaya.
Sema tamaa mbaya.
Tamaa mbaya.
Baya.
Sema huyo kwa nyumba, tamaa mbaya
Tamaa
Tamaa mbaya.
ishindwe.
Ushindwe.
Sema ishindwe.
Ushindwe.
ndio.
Kumbe kuna watu wanaomba tamaa mbaya watoshereshe mahitaji yao, lakini hawabarikiwi.
Ndio. Ndio. Yes.
Sema ishindwe.
Ushindwe.
Muulize kwa nini haubarikiwe? Muulize. Muulize jirani yako.
Apostle anasema uulize kwa nini ubarikiwi.
Uliza kwa nini haubarikiwi?
Muulize kwa nini ubarikiwi.
Kwa nini ubarikiwi?
Kwa nini unaahidiwa na upati?
Ndio, muulize.
Kwa nini umeishi hapa na ubadilikiwi? Mwambie ni moshene
Ni
Ndio.
na maombi baya ya tamaa zako.
moshene na maombi mbaya.
Sema ya tamaa zako.
Tamaa zako.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Tamaa mbaya. Kujitosheleza.
Ate oi. That's the truth.
Ndio.
Kile kinakosa tubarikiwe. Tunaomba na tamaa mbaya.
Mbaya.
Tutoshereshe mili yetu.
Ndio.
Ndio.
Hebu rudi hapo baba.
Rudia.
Rudia.
Shika jirani yako kwa kichwa.
Rudia na ushike hiyo jirani yako. Mushike, mushike. No special, no special. No special Jesus winner. Mwambie leo tumekamatwa.
Ndio.
Mwambie leo tumeshikwa.
Leo tumeshika.
Mwambie leo nasikia ubaya juu nimeguswa mahali sitakagi niguswe.
Yes. Ndio.
Mwambie nimeguswa.
Gusa.
Nimeguswa.
Nimeguswa roho.
Nimeguswa.
Imekanyagwa leo.
Ndio.
Yes.
Mwambie nitabadilika. Na nisipobadilika
Nitabadilika. Nisipobadilika.
Nasipobadilika jahanamu.
jehanamu.
Ndio.
Tuma tidi.
Ndio, habarikiwe.
Kama unajua uliomba maombi mabaya, tuma mate chini.
Ndio, ndio, ndio. Tema hiyo mate.
Tupa, tupa, tupa.
Tupa hiyo.
Tupa. Sema ishindwe hiyo. Sema itoke leo.
Shindwe hiyo. Toke leo.
Sema itoke leo.
Toke leo.
Nimewaangalia wametupa wote. Hebu sema hata kama unajua hukuomba sana, fanya hivi. Hiyo maombi baya nimeikataa, imefanya nikose kubarikiwa. Fanya hichi. Shindwe. Tupa, tupa, tupa. Tupa mate. Tupa. Good.
Tupa.
Dotue. We, unaniangalia tu. Unajua si lazima useme ati baba kuja, hata kusema tu na mdomo, Mungu wake usikubali aolewe mbele yangu. Hiyo peke yake. Hiyo ni maombi baya. Hata kusema baba usikubali leo ahudumiwe, mimi niachwe. Hata huduma. Wewe unaomba wengine wasihudumiwe.
Ndio.
Hiyo ni maombi baya.
Mbaya.
Ndio.
Wengine wanasimamaga, mwingine asihudumiwe. Hata hiyo ni baya.
Yes.
Eni.
Ndio.
Sema ni baya.
Mbaya.
Sema ni baya.
Mbaya.
Mbaya.
Sema ni baya.
Ni mbaya.
Usipobadilika wewe ukaponyee nyumbani.
Amen.
Haya, soma, soma pasi.
Sitakupatia mshahara tena.
Moshene tena.
Mwambie sitasabasa, sitasabasa,
Sasa.
Ndio.
sitasabasa tena.
Ndio.
Mwambie sisabasi tena. Mwambie mimi sisabasi tena. Sisabasi tena.
Ndio.
Anajuana. Ah, ni neno, ni neno, sio mimi.
Ndio.
Ni neno.
Ndio.
Inapenya, inapenya, inapenya.
Ndio.
Inapenya.
Inabadilisha. Watu Atafunguliwa.
Eni.
Mshene ikiisha tuache kupigana maombi baya. Mambo itakuwa mazuri.
Tutabarikiwa.
Hata ukiona dada yako akitoa ushuhuda, kwanza hiyo ni baya, au upigagi makofi. Kwanza mwambie wewe upigagi makofi.
Ndio.
Unakuwaga na ubaya mwingi sana wewe.
Ndio.
Yes.
Ushuhuda ikitolewa haupigagi makofi.
Ndio.
Sema upigagi makofi.
Makofi.
Mwambie, ambie mwingine.
Toa, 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 toa.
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 Mwambie, mwambie. Mwambie.
Toa.
Mwambie, mwambie, ambie huyo mwingine.
Toa.
Mwambie huyo mwingine.
Hiyo kiroho.
Toa.
Toa hiyo kiviazi, toa hiyo kiviazi.
Toa.
Toa hiyo kiviazi.
Toa.
Toa yote.
Toa yote.
We. Leo ni kushanua, sema leo hiyo imeisha, sema iishe kabisa.
Amen.
Yaani, ambia huyo mwingine iishe kabisa. Mwambie iishe kabisa.
Yes.
Mwambie iishe.
Isha.
Hiyo kemochene iishe.
Isha. Eli.
Kiradra, iishe. Mwambie iishe.
Isha.
Mchene ndio mingi. Hata simu yako ile message iko pale ni ya mchene. Ya aibu. Soma Pastor Mathenge.
Tena mnapoomba haupati, kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya.
Tena mnapoomba haupati, kwa sababu unaomba kwa nia mbaya. Endelea.
Mnaomba ili upate kutosheleza
Mnaomba ili upate kutoshelesha tamaa zako mbaya.
tamaa
Endelea.
Nyinyi ni watu, wewe ni mtu usiye na uaminifu
Nyinyi ni watu. Wewe ni mtu usiye na uaminifu.
kama mzinzi. Je,
Niliwaambia. Ni mimi nimesema, nilisema, imesema malaya. Pastor Rafa yako inasema nini? Hebu soma, unajua zote asiongee Kiswahili moja. Wewe ni mzinzi. Imagine Mungu anakuita malaya.
Nyinyi ni watu msio na uaminifu kama wazinzi.
Nyinyi ni watu msio na uaminifu kama wazinzi, kama malaya. Unajua malaya hakuna, sio mwaminifu. Leo atatoka hapa ingie kwa, kesho aende kwa huu, kesho kutwa aende kwa huu.
Kwa ule
Sasa wewe hiyo mdomo imekufanya uwe kama, imagine Mungu anakuita hivyo. Sema oi, nimejihurumia.
oi, nimejihurumia,
Kumbe niko kanisani na niko malaya.
kumbe niko kanisani.
Mungu anisamehe. Asema Mungu anisamehe. Sema hivyo. Wewe mwalimu, kwa nini unalia? Imekuguza? Amekuletea mshene. Sasa naye umeongea. Sasa imekaikia mshene. Sasa unalia juu ya mshene. Wacha itoke leo mshene. Leo itoke mshene ito.
Toke.
Ambia mwenzako mshene leo itoke.
Mchene itoke.
Mshene leo itoke. Kama kuna kitu imeharibu kila mahali ni mshene.
Mchene.
Na si wa mama, hata wazee. Nimekutana na wazee wako na mche ya uongo. Anaongea kitu inakaa ya ukweli. Ya ukweli kabisa. Inakaa kama ya ukweli kabisa.
tuende mstari wa 4. Je, haujui kwamba kuwa rafiki na ulimwengu ni kuwa adui wa Mungu?
Je, haujui kwamba kuwa urafiki na ulimwengu ni kuwa adui ya Mungu? Kile kinafanya tunapiga moshene ni tukitafuta urafiki ya watu. Ndio watu wakupende, watu wajiweke ni mzuri, juu unaibiaga siri, unabiaga mambo matamu na ni ya uongo. Naye Biblia inasema yoyote anayetafuta urafiki na ulimwengu ni adui wa Mungu. Najipendeza kwa huyu, najipendeza kwa huyu, najipendeza kwa huyu, ndio mimi niwe mzuri. Hata pastor mmoja anaweza hubiri neno ndio nikufurahishe. Mimi sikufurahishi, wacha ikukate, ikukate.
Amen.
Ubadilike.
Ndio.
Uache maneno ya kujitafutia urafiki na watu. Tafuta urafiki na Mungu.
Amen.
Kile kinafanya tukosane na Mungu kwa sababu tumejitengenezea maneno ya uongo tupendwe na watu. Naye Mungu anaondoa. Mimi wacha niwaambie, mimi hata sitaki munipende. Kwa hivyo mimi kile nataka ni wewe ukuje upate uzima wa milele. Ni wewe ubarikiwe ukae maisha mazuri. Imagine sasa umetupa muda mrefu na mchene, Mungu anaona wewe ni malaya. Imagine, imagine, imagine. Na vile umeharibu watu wengi na mchene. Na vile umeingia kwa nyumba za watu na mchene. Hata githeri ukulagi jai kula githeri, na vile iko mzuri, iko na iron kwa mwili. Unakulaga tu ile kaugali haraka haraka na kamuchere haraka haraka ya kuchemushwa juu ya mchene. Hata chapati hujai tengenezea watoto wa kule chapati, wanakulaga tu sikukuu ikifika juu ya mchene. Chekeni tu. Chekeni tu.
Lakini tukibadilika itakuwa mzuri. Amen.